Karibu tena na sasa tuangalie habari za fulusi ambapo viwango vya uuzaji bidhaa nje vinaimarika tena kutokana na uuzaji wa majani chai na mboga na matunda, huku masoko makuu yakilegeza vikwazo vya usafiri. Gavana wa Benki Kuu nchini Dr. Patrick Njoroge hata hivyo ameonya kwamba kuimarika huko hakumaanishi kwamba hali ya kawaida imerejea, kwani huenda kukawa na hatari kutokana na chamko la pili la janga la virusi vya korona kwa uchumi duniani. Habari zaidi hapa Mseto wa Biashara.
Kwenye taarifa ya kamati ya sera kuhusu pesa iliyofanyika kwa njia ya video, gavana wa Benki Kuu alisema kuwa shughuli mbalimbali za kiuchumi, aina mbalimbali za bidhaa na utumiaji wa bidhaa kwa kiwango kikubwa humu nchini ndizo zitakazohimili uchumi wa nchi hii inapojiimarisha tena kufuatia janga la korona. Alisema kuwa uuzaji bidhaa kuu kama vile majani chai na mboga na matunda nje ya nchi umeimarika mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita licha ya changamoto za kiuchumi.
Exports of goods improved by 4% in the period January through May, so including even the deep month, relative to a similar period in 2019. And again, this was driven mainly by tea, horticulture, re-exports, and etc. Agriculture is showing very strong performance at this point in the crop cycle.
Wakati huo huo, kampuni ya kawi ya Vivo nchini ilitoa mchango wa lita 100,000 zaidi za vitakasa mikono kwa serikali na kufikisha lita 350,000 jumla ya kiasi cha vitakasa mikono ambavyo kampuni hiyo imetayarisha. Katibu katika Wizara ya Mafuta Andrew Kamau alisema kuwa vitakasa mikono hivyo vya ziada vitasambazwa kwa Wakenya bila malipo kupitia kampuni ya Kenya Pipeline, zitasaidia pakubwa kuhakikisha Wakenya zaidi wanapata bidhaa hiyo.
I think things have relaxed. A lot of people have got the sanitizer, and I think it's become clear that if we did not have manufacturing capability, we would be in a very strange place.
Kwingineko, serikali ya kitaifa inajenga ghala la kuhifadhia viazi vya gharama ya shilingi milioni 100 katika eneo la Madaraka, kaunti ya Meru. Kiwanda cha utayarishaji viazi pia kitajengwa karibu na ghala hiyo ili kuimarisha thamani na kupunguza hasara ya baada ya mavuno.
Na mnasikia kuwa kitakuwa kikihold tani 600 ya viazi, na nikifanya hesabu yangu ni karibu kama hizi lori za 33, karibu lori 300 zitakuwa zikiwekwa hapa. Therefore mtaweza wakati mnavuna viazi vyenu, ukiona hazina soko hazitaharibika.
Na hatimaye maafisa wa shirika la ndege la Kenya Airways wamesema kuwa kutekeleza kanuni ya kudumisha umbali ufaao baina ya watu baada ya janga la COVID-19 kutazidisha bei za tiketi na hivyo kuifanya vigumu kuhimili biashara ya uchukuzi wa ndege.
If we do the physical distancing, which is neutralizing the middle seat, it is going to become uneconomical and viable to fly. In fact, the air ticket will increase by between 60 to 100%, which will make it impossible for us to be able to operate, and not just us, the airline industry to operate.
Shirika hilo linalotumai kuwa serikali italegeza vikwazo vya usafiri mwezi ujao limesema kuwa kufikia sasa limepata hasara ya shilingi bilioni 10 baada ya kusitisha safari za ndege. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.